I don't know what to say kwa sababu nimeona kama kuna kitu vijana wawili wamebeba wakiwa na Raf. Ilikuwa moyo ama kidney? Kwani hii ndio mwaka hawa YouTuber wale ambao wamesucceed kwa kifo na nini hadi hawakuuliwa ndio wanamalizwa sasa hii na watu wajulikani wanamalizwa tu hivyo hivyo. Do you think Raf is alive? I'm coming up with that analysis. But before I proceed, my good friends, my good men, my good girls, beautiful ladies, and some men, kindly subscribe my YouTube channel. Let's proceed. Nimeona comment, unajua mimi wanga I take serious comments ambayo watu wanasema. I don't joke. Na alafu mimi ni mtu ambaye anasoma comments zote. Siachi hata moja. Nimeona 99, 98 people, 99%, not even 99, around 95% wanasema Dante alikula hongo. Sasa nataka kunikuulize, mtu akikuletea saa hii mali huko na uko kama Dante, you know wale wanaishi maisha ya kusurvive, wanaishi maisha ngumu sana. Yaani unaishi maisha ya kusurvive na uko na bibi na watoto na unaishi maisha ya kusurvive. Yaani ukisurvive kibahati bahati tu, ukipata leo, ukikosa leo umelala njaa, ukipata unakula na inaisha hivyo. Sasa wewe bora ulipe rent, bora ununue chakula kidogo na maisha iendelee. Watu kama hao Mungu hawaonekani, wanaishi maisha ngumu sana. So mtu kama huyo, mtu aletewe, amletee 500,000 ama 1 million. Do you think I bet I to wacha chore? Hii nikiangalia hii kitu na messages watu ambayo wenye watu wananiambia messages, kuna mambo mingi sana hapa. Kuna mambo mingi sana. Kitu ambayo niliuliza ya kwamba how did these people walijua bibi ya Dante na mtoto wake kivipi? That's the main question I was asking myself, and I've not seen someone answering me that question. Unajua, only that can prove me wrong that maybe kuna uwezekano wa kwamba amelipwa. Na wakati huyu jamaa alikuwa anatoka, wakati alimfungulia mlango, mbona hakupiga hata simu sema Dave, huyu mwenye huyu ametoka. Mimi nilikuwa nakuja na huyu ametoka. Baada ya manake yeye amesema aliona, yeye alikuwa kwa gari akaona Dave anakuja na magaidi wawili. Mbona hakupiga simu before waone sina Dave akikuja? We are going to say that Dante alilipwa. Mimi sina uhakika, lakini according to the statement, mtu wanga unajua criminals wanga unajua kwa statement yake na reaction, movement. Knowing a criminal is very easy. Sana sana what is speak, what come from the mouth will show you that this guy is lying, this guy must be questioned, this guy must answer this question, and this guy must be in for it. Chorea akienda imekuwa makosa wa watu wawili, sio Dave. Dave siwezi bandikia hiyo Dave makosa, hatuwezi mbandikia Dave. Hana authority ya kusema uwa huyu. Dave ni mtu ambaye ako na huruma ile ya juu, hawezi sema uwa huyu. Mtu ambaye ana mistake hapa zaidi zaidi ni hao ofisa wawili, because ofisa Chalo atarudi kazi, yeye hajui kitu ambayo itafanyikia sina Dave. Hata yule gaidi sasa hatajua. Na Dave ukienda upatikani kirahisi. Maana yake Fred pia Z amepiga msumari. Sasa kazi ni ngumu hapa. Fred amekaziwa kule. Fred ndio I'm very sure Fred angekuwa kwa hii investigation, yule chorea angemshika tena. Chorea angeenda. Sidhani. Sidhani. Sidhani kama angeenda.
Chorea anaenda, Chorea ameenda na mimi najua la ataenda. Kwa sababu I know. Kama mnaua wadogo wadogo unaonyesha mkubwa kama huyu, singemuua huyu. Huyu jamaa mungemuua. Baada ya kuenda tu ile siku aliongea tu na nyinyi pale mbep, ningemuua hivyo hivyo. Ile siku mlimfunga na kamba kwa gari. Akasema wewe oya. Natuma maboys wangu hapo wapee yule mzigo. Hapo hapo ndio ulikuwa mna fuse camera off, unampiga risasi unamwacha huko. Simple. Sasa niambie mtampata aje? Kwanza sasa hii tactics zimeisha ya kutafuta huyu jamaa. Utampata aje? Kama ni msichana mnamtrick na msichana, saa hii hakuna msichana atakuja na karibu na yeye. Atapiga na atanyonga huyu msichana immediately. Hakuna msichana atakuja na karibu na yeye. Atajua, atasema hii ni mtego nimetegewa. Na watu pia wameshajua nyinyi tactics zenu ni kutumia msichana. Wameshajua tactics zenu ni kutumia msichana, anakuja na mtrack, anashikwa. Wamejua hivyo saa hii. Saa hii mambo ni ngumu. Kupata huyu jamaa ni ngumu. Na kupata Sinade mali yako itakuwa rahisi kwa wao wagaidi. Manake wako wengi. Wako hivi. Wako hivi, wako wengi. Which tactics are you going to use to re-arrest this guy? No more tactics. But Dante, kama ulikula fare, kama ulikula pesa venye naona hii dalili, you will be real for it. Kama hukukula, Mungu ndiye amejua. Kama ulikula, Mungu pia amejua. God knows ile kitu unafikiria. God knows what you think. Sasa mimi nasema kama ulikula pesa, tell us the reality. Usikimbilie kuandika message kujitetea kumbe umefanya makosa. Nataka nijue, najua ungeweza, hao watu walikuwa watatu, au ungeweza kukosa kuwafungia mlango. Najua uliweza. Kwa sababu maybe walikutishia bai. Aisa, ndio maana nilikuja na idea nyingine. Mtu mmoja angebaki huko na bunduki, analinda huyu gaidi. Huyu gaidi is not a joke. Atamaliza nyinyi nyote. Why do you think? Alafu kuna swali lingine hapa ya muhimu sana. Nimeona watu wanne wameuliza. Kwa nini Dante yeye kazi yake yeye ashikwi, wengine ndio wanashikwa? Yeye ashikwi. Unajua Dante pia sio mtu mzuri vile. Kumbuka pale. Dante pia sio mtu mzuri venye unaona. So my good friends, mimi nimechoka, nimekuwa confused, don't know what to say, I don't know what to do. Now let's just pray for this our people. Najua watakuwa na watapata ile kitu wanatafuta. Mungu kuwa na hao watu. Don't forget to subscribe to this YouTube channel because that's the only way you can support this our mission.